Sifiwe mtumishi wa Mungu unayetusikiliza, mwana wa Mungu.
Lakini cha ajabu na cha kushangaza, Nuhu hakuwa mchoyo.
Kwa majina naitwa Faraja Ntaboba, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Biblia waeleze ndugu zangu kwa habari ya ghadhabu ambayo Mungu anakwenda kuiachia juu ya ulimwengu.
Hapa ninapozungumza, nazungumza nikiwa katika kanisa kwa mtumishi wa Mungu PK, kanisa ambalo linapatikana Tabata.
Lakini watu walitazama Nuhu, wakamuona Nuhu anasimama mtoni wake kama amechanganyikiwa.
Ukifika Sanene ukiuliza kwa Apostle PK watakuelekeza kama ni bodaboda, yeyote anapofahamu.
Na ilifika siku mvua ikanyesha, siku 40 usiku na mchana, watu wote wakafa, wanyama wakafa, vilevile ardhi ikaachwa.
Tunaendelea na kongamano letu ambalo linaendelea pamoja na watumishi wa Mungu wengi kabisa wanafika na waimbaji wengi sana.
Waliopona ni wale tu walioweka imani.
Na leo nimefurahi kumwona dada yangu Beatrice Mwaipaja pamoja na dada yake Martha Mwaipaja, dada Rebecca, Smart Boy, Tumaini Njole na Funda.
Sasa ni kitu gani kilimfanya Mungu amkumbuke Nuhu ili kwamba yale maji ya ardhi kukauka chini ya ardhi mara moja?
Tumekuwa waimbaji wengi na kesho tunakukaribisha pia, waimbaji wengi watakuwepo kama vile Bahati Bukuku na waimbaji wengine wote, timu nzima litakuwepo.
Kilichomfanya Nuhu aweze kukumbukwa na Mungu ilikuwa ni kitu tatu. Nuhu akasikia sauti ya Mungu, Nuhu kupewa maelekezo, akasikia tu, Nuhu akaanza kufanya kazi kama Mungu alivyomwelekeza.
Kwa hivyo kesho nakukaribisha sana, usikose katika kongamano hili, maana tumepokea nguvu za Mungu kupitia watumishi wake wanaoendelea na kuhubiri katika kongamano hili, na tumepokea vitu vikubwa sana.
Nuhu amemaliza kufanya gharika, anabeba yeye pamoja na watoto wake na wakweze.
Kwa hiyo nakukaribisha siku ya kesho, tunamuona Mungu ili uweze kupokea kitu chako ambacho tavuka nacho katika mwaka huu ambao tunaenda kuelekea.
Haikuishia hapo, Nuhu anamwelekeza atafute kila mnyama juu ya nchi kwa kuisawasawa mbele kwa kizazi kinachokuja.
Najua Mungu atakubariki na kukuinua, Mungu atakusaidia na kukurejeshea vitu vyako kwa jina la Yesu Kristo.
Nuhu hakuzidisha wala hakupunguza katika maagizo ambayo Mungu alikuwa.
Mungu akubariki. Amen.